Cha muhimu kilicho kikubwa kwenye natural gas ambaye inatoka Mtwara na Msimbati kule Songosongo, kikubwa kwanza imesaidia kuzalisha umeme. Huu umeme tunaotumia asilimia kubwa zaidi kabla ya kuanza bwawa la Mwalimu Nyerere ni gesi.
Ndo mitambo iko Kinyerezi.
Composition yake iko kama asilimia 60.
Ndo mitambo Kinyerezi.
Mitambo ile ya Kinyerezi na Ubungo kule.
Ndio. Aha, na Ubungo.
Asilimia 60 generation yake ya umeme ni gesi. Lakini inawezekana bwawa la Nyerere kisha kamilika inaweza kubadilika. Sasa huko kuna zalisha nani. Lakini la pili ambalo ni kubwa, kuna baadhi ya taasisi ambazo tayari zinatumia gesi kwa kupikia. Sasa gesi ile ilivyo kwa sasa inaingia kwenye mabomba. Na ndio maana utakuta nadhani kama hospitali kama ya Muhimbili, hoteli kama za Serena zile, nadhani jeshi la polisi, kitu kama hicho, kuna maeneo wanatumia hizi gesi. Lakini pia kuna viwanda zaidi ya 50 hapa Dar es Salaam na Pwani vinatumia hiyo gesi, kwa kuwa inaingia kwenye bomba mpaka kwenye viwanda zaidi ya 50
Kwa kumbe gesi ya Songosongo ishaanza kutumiwa tayari.
inatumika sana, viwanda zaidi ya 50 bado majumbani.
Bado tu majumbani. Ila kwenye taasisi huku
Kuna baadhi ya taasisi na nani. Kwa nini? Sababu lazima ipite kwenye mabomba kwa sasa.
Aha.
Sasa unaweza kukuta miundombinu yetu ilivyo, unazungumzia maeneo ambayo miundombinu si mzuri, ndio maana unaweza kukuta ukuaji wako wa kuingia kwenye kupikia bado unaendelea. Serikali imejikomiti, lakini bado unaenda polepole, lakini tutafika huko. Lakini kukubwa, viwanda vingi sana Tanzania sasa vinatumia gesi asilia. Alafu kikubwa kingine sasa ambacho kimekuja ni gesi asilia iliyokandamizwa, compressed natural gas, ambayo sisi kama EWURA mara nyingi tunahamasisha watu kwanza wabadilishe magari. Kama una gari yako badilisha, utumie gesi ya asilia ambayo imekandamizwa.
Nimeona mpaka bajaji za gesi siku hizi zipo. Bajaji na kamtungi pale mbele.
Bajaji za gesi zipo. Naam. Na kwa nini bajaji za gesi zipo? Hii gesi ukijaza kwenye gari, kwa mfano tuseme gari ya uwezo wa IST, sawa, inaweza kuingiza kama kilo 11 hivi. Kilo 11 hii bei yake inaweza isizidi 25,000. Kilo 11 inaweza isizidi 25,000. Kilo 11. Kilo 11 hiyo unaweza kutembea ukafika Morogoro. Sasa angalia, je, mafuta hata pikipiki tu kwa 25,000 Morogoro ufiki kwa sasa. Ndio tofauti iliyopo, ndio?
Kabisa. Ndio. Kwa gesi ni rahisi zaidi.
Lakini ile gesi unaweza wewe unaenda Morogoro na unarudi, unaweza kufikia Chalinze au nyuma, ndio itakuwa imeisha. Kwa maana hiyo ukibadilisha gari utakuwa una save, una hifadhi hela nyingi sana ambayo ungetumia kwenye mafuta. Na hii tunaenda na maono ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Rahisi.
Samia Suluhu Hassan juu ya nishati safi ya kupikia. Sasa hii nishati safi ya kupikia haishii tu kwenye kupikia, inaenda mpaka kwenye matumizi ya magari. Kwa hiyo matumizi ya CNG ni muhimu sana, na ndio maana tunahamasisha kwamba Watanzania wabadilishe magari, lakini Watanzania wenye uwezo wawekeze. Na hapa tumekuwa tukiwapokea watu wengi sana wawekeze kwenye vituo vya mafuta. TBS alisharekebisha standards za vituo vya mafuta kwamba vituo vyote tunavyoviona hapa nchini sasa vinaweza kuaccommodate kituo cha CNG hapo hapo, kwamba anachofanya anafanya tu marekebisho ya usomaji wa environment nani yale environmental impact assessment ambaye anaweza madhara ya nani ya mazingira yeye anayasomea kwenye kituo kile kile, anaongeza, anaweza kuweka kituo cha CNG.
Aha. Ya mazingira. Ya mazingira pale. Cha.
Kwa hiyo hadi sasa tunaweza kuwa na vituo vichache lakini vinafanya kazi kubwa.
Aha.
Sasa hizi nadhani tuna vituo kama 6 hivi, na magari yaliyokuwa converted yameshaanza kufika kwenye 5,000 hivi, sio machache. Kwa hiyo ni mengi sana, na tunahamasisha kwamba Watanzania waendelee ili tufikie mahala tuwe na nishati mbadala.
Ndio.
Huwezi kuachana na mafuta, lakini angalau utakuwa na nishati mbadala, kwamba saa hizi unaingia kwenye kituo unaamua hebu nijaze mafuta.
Yeah.
Saa hizi unaingia kwenye kituo hebu nijaze gesi asili. Kwa hiyo haya ndo tunayofanya kwenye gesi asilia. Nadhani hapo ndo tumefika vizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Nadhani pia katika upande wa gesi kupunguza mafuta ni kwa sababu pia ya janga la mabadiliko ya tabia nchi, climate change, kwamba mafuta yakichomwa ile hewa ya ukaa carbon ni nzito inaenda kutengeneza blanketi, lakini gesi inakuwa kidogo ni nafuu.
Naam.
Kitu ambacho nadhani pia Mheshimiwa Rais ana
Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameichukulia hiyo kwa nguvu sana, na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wamelivalia njuga sana, na kwamba hizi elimu kwa umma tuzitoe kuhamasisha watu, na ndio maana tuko hapa kuhamasisha. Tunadhani wanaosikiliza kuna baadhi watakimbia kesho kwenda kubadilisha magari ili wapate raha ya kutumia chini ya 20,000.
Kabisa.
Ukiwa mjini hapa unaweza kukuta unatembea wiki nzima 20,000, lakini kwa gari siku hizo 20,000 hata ukitoka Sabasaba mpaka haifiki.
Kufika Morogoro. Kabisa, kabisa.
Sasa 20,000 ni lita kama 4.
Yeah. Tukifika baadaye kwenye mafuta tutafananisha bei zake kuona. Sasa nataka tuongelee hapo kwenye bei, hasa upande wa huduma ya gesi asilia. Je, EWURA inahakikisha vipi kwamba bei ya gesi asilia nchini inakuwa stahimilivu hasa kwa mtumiaji wa mwisho? Mimi ambaye umenishawishi hapa ndugu Kaguo, nikachukua kale ka ST kangu nikafunge mtungi wa gesi. Sasa bei yake imekuwa vipi hii? Bei iko vipi?
Ya, tayari nimesha kutamkia kwamba bei iko chini, lakini moja ya kazi kubwa ya EWURA ni kuhakikisha analinda maslahi ya mlaji.
Yeah.
Hilo ni moja. Lakini pia analinda maslahi ya mwekezaji. Hatakiwi mwekezaji ambaye yuko kwenye sekta anayodhibiti EWURA anakufa huku EWURA yupo. Utakuwa umeshindwa kufanya kazi yako wewe kama EWURA. Kwa hiyo mara nyingi bei ambazo tunazitoa zinaonesha uthamani wa bidhaa ile. Kwa hiyo sisi kama wadhibiti hatuzungumzii bei ndogo au bei nini, tunazungumzia uthamani wa bidhaa ambayo unainunua, ili kumfanya huyu Mtanzania awe bei halisi, hajaliwa, hajapunjwa, na muuzaji atoe bei halisi, hajaliwa, hajapunjwa. Hapo ndio tunaendelea. Kwa hiyo ni kazi yetu kuhakikisha mzalishaji wa huduma anadumu na mlaji anadumu. Sisi ni marefali, tuko katikati. Unahakikisha hutoe penalty ovyo katika sehemu zote mbili. Penalty inatolewa pale ambapo sehemu moja imekosea.